Huko maeneo ya Tandale kwa Mtogole, kina mama wameandamana. Kina mama wameandamana kwenda kwa mjumbe, lakini pia kwenda mpaka kwa mama mwenzao ambaye huyo mama ana tabia ya kumpiga binti yake kupita kiasi. Amekuwa anampiga mara nyingi. Kwa hiyo kina mama wamechoshwa baada ya siku ya kumwona huyo binti anapigwa mpaka hawezi kutembea, kwa mujibu wao. Wanasema baada ya kumuona hivyo akasema kwamba hatukubali, wakaanza kuandamana mpaka kwa huyo mama kwenda kumwambia kwamba sisi tabia yako hatuipendi ya kumpiga mtoto wako. Na huyo binti ambaye anapigwa ni binti mwenye umri kuanzia miaka 14 hivi, 15, 16 mpaka 17, yani yuko hapo umri wake. Ni binti ambaye hayuko sawa kidogo kichwani. Kwa hiyo wakina mama baada ya kuona hivyo wakaamua kuandamana na kwenda pale na mjumbe kwenda kueleza tabia ambayo anafanya nini, anaifanya mama mwenzao. Wananzengo hawa hapa wakawa wanazungumza kuhusiana na huyo mama, tabia yake anayoifanya ya kumweka mtoto wake pilipili sehemu za siri, lakini pia kumpiga kupita kiasi, sijui kumkaba, sijui kufanya nini. Msikilize mwananzengo hapa.
Yaani mambo ya vipigo tu ni vipigo tu. Huyu mtoto anapigwa. Yaani huyu mtoto anasema anamzuia kutoka nje. Lakini maji anaenda kuchota, anaosha vyombo, anafagia. Kupika tu ndio sielewi ndani mwao kwa sababu sina maumizi ya kuingia. Lakini tukio lililotokea leo, mimi nipo ndani najiandaa nitoke, nilikuwa na safari yangu. Nasikia makelele nje. Kweli natoka, watu wamejaa tele, wanamgombelezea yule mtoto. Katoka kupigwa na kina baba wawili wanakuja wanatushtumu. Nyewe wanakaa wanawake wa mtaa huu mnakuwa kama hamkuzaa, hamna uchungu. Huyu mtoto anapigwa namna hii na mamake mnashindwa kumgombelezea. Mimi nikasema jamani, mimi ndio natoka ndani sasa hivi, sielewi kinachoendelea nje. Kweli nikamwangalia mtoto nikaona kweli ana mikwaruzo kwaruzo. Na hapa nimemkuta mtoto kakaa chini. Yaani unajua mtu alopigwa akachoka, ameinuka na kaa chini. Ameinuka na kaa chini, anashindwa kuinuka. Yaani kama vile mbuzi alopigwa sana sana. Nikaenda nikamshika mkono, nikamuuliza kwani vipi? Kaniambia mimi mama kanipiga. Shida nini? Shida ananiambia kuna mtu ananitania, anasema mchumba wangu Zungu. Kwa hiyo mama ndio kapata hasira anipige mimi kipigo hiko. Nikamuuliza ana uhakika? Zungu mwenyewe si wote tunamjua. Zungu hawezi kuchukua mtoto kama huyo, mwanamke kama huyo. Zungu ana azizi zake kwa kweli. Tukasema wewe mama, mimi namuita wewe mama, kwani umempiga mtoto kiasira namna hii? Mimi nakuchukulia hatua za kinidhamu nilivyomwambia. Ananiambiaje? Nendeni polisi tu, wala siogopi polisi wala nini. Wewe kama unataka nenda polisi, hicho ndio kilichonitia mauzi mimi.
Jeuri.
Kama unataka kwenda polisi, wewe nendeni polisi, amfanye chochote, mimi huyu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo mtoto kama wa kwako uwe watu wanakuangalia ni kweli. Wanawake wenzangu tulikusanyika pale, nikamwambia hivi, nyie tuele tu hili moja. Kwa sababu gani? Huyu mtoto atakapouliwa hapa pote mtaani sisi tutakuwa lazima kwanza upelelezi lazima utufikie sisi.
Aibu.
Umeelewa mama? Nikamchukua mtoto nikakaa naye hapo. Kama alivyokuambia anapigwa mpaka anapakwa pilipili huku. Nikamuuliza unasemaje? Anasema mimi napakwa pilipili, mama ananipiga, ananiambia mimi sifai kukaa naye nini na nini. Nikamwambia ah sawa. Ndio tukachukua uamuzi kwanza tumtafute Sungusungu. Bahati nzuri tukampata Sungusungu Juma hapa alikuwepo. Nikamwambia hebu mshike huyu mtoto asichukuliwe na mama yake. Akaja mama mwenye nyumba yake sasa anasema hivi, kosa la kwanza msameheni huyu. Namsindikiza mpaka Chanika kwa baba yake. Nikamwambia hivi mama, umsindikize mpaka Chanika. Njiani wewe mtu mzima, huyu msichana atakapokwenda kukimbia na huyu mtoto, huyu mtoto akifa tuonekana sisi wanawake wote hapa, yani hatuna umoja. Kwa hiyo mamangu, naomba nisamehe, huyu mtoto akae hapa hapa chini ya ulinzi wa wanawake wenzangu na pamoja na mimi mwenyewe mpaka waje wahusika wa sheria kwanza waangalie mtoto atakapojieleza. Kama wataona ni sawa basi na wamwachie, ni mtoto wake. Kama sio sawa basi wao watachukua uamuzi. Na ndio maana hata pale ndani nimesema jamani, sisi hapa si umesikia alivyosema mamake, yeye ana maumivu ya kumlea mtoto, sisi hatujui shida anazopata, sisi hatuelewi. Umeona eh? Ndio nikasema jamani, nyinyi jamii, polisi, kama ustawi wa jamii, tunaomba nyinyi muangalie. Kama mnaona ni bora kumwachia mamake, mwachieni. Litakalotokea si wananchi tena tunajua, tunajinyoosha. Neno langu la mwisho lilikuwa hilo, nafikiri nimetoka nikaja huku nikamwambia, lakini pamoja na hayo twende ukamsikilize mtoto anavyoongea. Umemsikiliza anavyoongea mwenyewe, nafikiri umeridhishwa naye. Basi maneno yangu mimi ndio hayo. Kwa jina naitwa Aziza Hamza Bwenzi. Mimi nakaa Tandale, mtaa wa Sokoni, lakini kama mzazi inanigusa mtu anapomhukumu mwanae, hata kama sina uchungu wa kumzaa yule, lakini mimi nimezaa, maumivu nayajua, lazima nipate hofu rohoni.
Kama mzazi roho inaniuma mtu kama yule. Hivyo yule ana ubaya gani yule mtoto?
Hana ubaya.
Yule mtoto mbaya mamangu.
Duniani hakuna mtu mbaya duniani kwanza.
Yule mtoto kama ni mbaya unamweka wewe mwenyewe vibaya. Sio ana mtindio mbaya wa kusema sio ana mtindio wa ubongo. Huyu ana mtindio wa ubongo sana huyu. Kuna watu wana watoto wenye mitindio ya ubongo kuliko huyu, na wanatunzwa na wanapendwa na familia zao. Huyu mimi namuona sio mbaya huyu mtoto.
Sio mbaya.
Na wala sio mgonjwa huyu mtoto.
Duniani hakuna mtu mbaya kwanza.
Bali ni malezi, naona ni malezi.
Hakuna mtu mbaya, wote wazuri.
Kwa hiyo mamangu, yangu ndio hayo.
Baada sasa wajumbe kuwa wamefika pale na kina mama kwa yule mama, ikabidi yule mama aanze kujitetea. Akasema anapata tabu sana kwenye malezi ya mtoto wake, tena anamlea mwenyewe bila baba. Na ukweli tulivyoenda pale tumemkuta yule mama yuko kwenye chumba chake kimoja, lakini mwenyewe ndo anaishi na watoto wake. Na sababu kubwa kama nilivyokuambia, binti hayuko sawa kiakili. Kwa hiyo ni binti ambaye amekuwa anaingiliwa, yani wanaume wanamuingilia. Unajua kuna baadhi ya wanaume ambao hawana huruma, umeona eh? Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanamuingilia huyo msichana sana. Kwa hiyo mama yake anasema hiyo tabia yeye haipendi, na ndio maana amekuwa akimpiga ili kumwambia asitoke nje. Msikilize mama mwenyewe akiwa anaelezea.
Atupe chanzo, unasikia mwanao unampiga sana.
Chanzo kilikuwaje? Mimi nimetoka zangu na vitumbua. Nimeenda zangu kuuza vitumbua.
Ninyi tokeni watoto, kumepata nini?
Nimeenda kuuza vitumbua.
Haya, huko huko.
Nikaja hapa, nimepita tu hapa. Ngoja tukwambie cha mwanao. Ambaye kafanyaje? Sababu yule ana matukio ya ajabu, mimi ndo mama yake najua. Na mikasa yote aliyopata mimi ndo najua. Umeona? Kafanyaje? Katua kwa dalili, kafanyaje? Kasema huyu kaenda kisimani, anaenda kisimani. Ndio hizo hapa anachotaka kila siku tatu. Kaenda kule, kaenda huko bondeni, kaenda kumwambia tu mbea gani na kwa yule mjumbe Mzee Matete. Kafanyaje? Naambia, oh, kasema si mzungu si kakamatwa. Ndio kamuuliza, wewe kwa nini unasema hivyo? Nimechukua fimbo nikaanza kumtandika, akakimbilia huko. Alipokimbilia huko kuna kaka yule kwa baba tofali wakawapo huko. Nikamwambia nyenyuka, tutoke. Yule ndo akajisuka hivi. Alisuka, nyenyuka twende ndani, akajisuka hivi. Ndio wananchi wakaja kusema kwamba mimi yule nampiga, sina mnyanyasa, sina mfanyaje. Ndio uzozo wote likatokea hapa. Umeona? Yule ni mwanangu namjua mimi mwenyewe na matatizo yote najua mimi. Mimi ndo mama yake. Umeona? Ndo kana mimi ndo mama yake ndo mzaa na mpaka nafikia vile na matatizo yote nakabiliana mimi. Babake hajui lolote. Mimi ndo napambana naye mimi. Kwa hiyo wananchi ndo wanasema mimi yule mtoto mimi namnyanyasa. Ndio hicho. Mwanangu mwenye wa kwanza yule, wa pili kuna mwingine wa kike cha kidogo dogo pale pale. Yaani yule ana matatizo kidogo. Umeona dada? Yule so story yake kwanza ni ndefu. Niacheni tu. Yule pale alikuwa anakaa huko kwa bibi yake. Huko kijijini Chalinze. Umeona? Alipokuwa anakaa Chalinze huko alikuwa anasoma huko huko. Baada ya kusoma kwanza nilimpeleka, nikamwambia mimi maisha yangu sasa hivi bado. Kwa hiyo naomba mkae na mtoto amekaa naye kipindi huko ndo mdogo. Akamuingiza shule, baada ya kumuingiza shule mimi nikaenda napeleka uniform, kama nikiona kitu napeleka hivyo hivyo. Kukaa kule mazingira kule ya kijijini na bibi yako wakaa mpaka akapata nini? Ujauzito. Alikuwa na mtoto mpaka mwaka nilikuwa nalea mimi, akapata ujauzito nikamchukua. Mara alikuja kama kunisusia. Alipopata ujauzito kama hivi nimekaa kama hivi nyumba ilikokuwa. Kama yule mtoto nimepambana naye mtoto mpaka mwaka. Umeona mtoto bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua. Nimezika mimi kama mimi. Nimezika, nimemaliza na kanae kwa sababu mimi najua mapungufu yake. Ndio maana sitaki aende kama hivi nyumba ya jirani, sitaki maneno kama haya anakuwa anaongea anagombanisha, sitaki. Nikimwona mimi namkanya nampiga. So umeona? Kwa nini huko wanaume anaweza akatoka hapa ovyo? Mimi najulikana hapa Tandale. Mna fulani wewe fulani umemtuma? Mimi sijamtuma. Hata kumtuma mimi nakataga. Ila tu watu wanaforce kumtuma kutokana na mambo yake. Yule akishikwa tu anaenda anafanywa kokote. Umeona? Mimi kitendo kile kinaniuma afu watu wanakucheka, umeona? Ndio kitendo na nikimkuta mimi natandika kweli. Sikatai mtoto mimi nampiga. Umeona? Namtandika. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi hapa nilipokuja na kwa nambeniti naambia hapa hamna kumtuma. Kwa hiyo ukimtuma kama chochote kama vile anafanya mambo yake. Saa nyingine anaenda kuchota maji. Utamwona anatokea huko na uchochoroni. Kwa nini umeenda huko namtandika? Mimi sitaki tabia zile kwa sababu mimi ameshanikuta. Na kwa nini alikuta nirudie tena? Namkanya yule na kumpiga nampiga kweli sikatai. Umeona? Ndio leo tukio hilo wananchi wamesema mimi yule namnyanyasa. Wame hapa urundo wamejazana.
Huwezi kumnyanyasa mtoto, anataka alifanye kama hana mama, awe huru.
Kinachonikera hicho tu. Kutokana na sio dada, yani yeye akiguswa kidogo, hata huyu akimtania tu mzo mchumba basi anamfuata.
Kutokana na akili
Unaona? Sasa huyu mama hataki kwambia wewe mgonjwa usifate watu.
Asubuhi utamwona anakufuata kwa nyumbani kwako. Umeona? Kama wewe mzazi umfanyi.
Leo utamfuata huyu, humjui akili yake ikoje?
Wewe una akili zako timamu.
Ndio mimi nachokemea na yule mtoto, sio kama namnyanyasa yule mtoto, mimi simnyanyasi.
Hajaenda kukufanya vibaya huko. Unaona?
Ndio bibi kaniambiaje ushauri wake aliponishauri, kaniambiaje ninachokuomba mwanangu, mchukue tu mpeleke kwa babake, sababu mazingira yenyewe ndio maovu. Umeona dada? Sio kama nakataa kumpeleka kwa babake, mazingira kweli ni maovu.
Huyu analia nauli hana ya kumpeleka mtoto.
Sawa?
Hasa wananchi, kama mnayo msaada, tupeni msaada.
Nitapata napigwa sana mtoto.
Anasema pia huko maisha sio mazuri kwa baba.
Maisha mazuri.
Kwa bibi yake. Wewe usiseme hivyo sasa. Wewe usiseme hivyo. Wewe usiseme hivyo. Wewe kule maisha mabovu nini anapigwa? Wewe maisha kwako wewe huku ukiambiwa neno kidogo ukilisikia yule mtoto anapigwa.
Kwa sababu mtoto yote nini mpige?
Sasa leo umempiga kama hivi watu wamejaa. Kesho nao ukimrudia tena na hata mema mwenye nyumba kumbe unawapenda. Sisi tulifika pale nyumbani ulikuwa unamtetea mpangaji wako. Halikuwa nzuri. Ila tunaomba msaada, mtufanyie msaada tupate nauli tumpeleke mtoto kwa babake. Baba anapenda, mama anapenda. Huyu tabu zake kaziona za mwanawe na baba naye kaona tabu zake. Sikapata mimba kwa babake huko, mwacha rudi tena huko kwa babake. Si kwa bibi yake, bibi yake si yupo kule mza babake? Si ndio alikuwa anakaa nayo? Basi mwacheni aende kwanza.
Mama maka kaba shingo. Mimi naongea kama issue na iwe issue.
Ah, wewe mama, wewe una swali tu tushikane msafu.
Pale ngoja nikwambie, subiri.
Uko lazi wewe Muislamu tushike msafu kama ni mkaba.
Ngoja ngoja ngoja.
Subiri. Pale nilipotoka nakwambia usifanye hivyo ulinijibu nini?
Ah, yeye naongea.
Wakati ule nakuombeleza ulinijibu nini?
Wewe Muislamu na swali, tushikane msafu kama mtoto ni mkaba mpaka baba anasema. Naongea mbele za haki hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ukumpiga?
Kwa sasa mambo huyo.
Ukumpiga?
Kumpiga kampiga.
Kumpiga nimempiga na fimbo hii hapa nampigia.
Kwenye shingo mimi sijaona maana yake nimewakutana.
Wale kina baba ndio waliotamka wamemnonogoa kwenye shingo.
Ndio nakwambia hivi, fimbo nampigia hii hapa. Mimi sikatai hata kwa nayo hii hapa nampigia.
Natamka mimi nimeongea kuwa mimi sikuona alikopigwa.
Sasa na unaposema
Lakini wale kina baba wamekuja wanasema kakaba shingo.
Mimi mwenyewe sijaona.
Ndio watu wamesema kakaba shingo.
Wananchi.
Wananchi walioona.
Wananchi, wananchi.
Halafu mimi wakati namgombelezea huyu mtoto dadako huyu anakuja, nendeni polisi, hamnifanyi chochote. Wewe hujanitamkia hivyo.
wewe umesema unaenda polisi na nitakuchukua kwa sababu yule mwanangu.
Nimesema naenda polisi na nitakuchukua.
Basi wewe nyamaza.
Hata kama mwanae mtu ndio ampige, tunaangalia ampige kwa kupita kiasi.
Kweli haifai mtoto kupigwa hivi.
Tuone unampiga kwa sababu mwanao.
Lakini
Unaona
Na kwa nini ulikimbia ndani?
Wewe mambo ndio yalokupo nawe pale wewe huwezi kuyajua mama.
Subiri nikwambie, subiri.
Unasikia eh? Mama wewe matatizo unayopata kwa wewe mtoto wewe huwezi kuyajua.
Wewe unapata matatizo siyajui.
Ndio maana wewe niache kama nilivyo.
Nasikia bwana.
Kwa sababu
Mimi
Sio nikuache kama ulivyo.
ule mzigo unaopata mimi wewe hujui.
Pamoja na mzigo unaopata wewe hujui.
Samahani.
Basi nyamaza.
Basi nyamaza.
sikiza.
Mtu anapopiga mtu kweli mwache amuone ampige kwa sababu ni mwanae kweli.
Sasa mimi nasikia kwa kifupi, mimi nitakutana bibi kule akuja kumchukua huyu, tukatoa
Kwa sababu mimi matatizo napata mimi hamna jirani yote anakuja kunifikiri mimi, umeona?
Basi
Mimi
maelezo kwa nini
tulia.
napata misukosuko, mimi napata mimi.
anampiga mtoto.
Hamna mtu anayejua matatizo ya mtoto.
Sasa unasikia?
Hata kama una matatizo kweli ndio umpige. Biti mudi wote muogope Mwenyezi Mungu.
Kwani ampigi? Jamani, kwani tunakataa kumpiga? Nampiga ndio mwanawe.
Sio majirani tulokimbilia tuje tuonekane wabaya wakati wewe ndani ndio wewe unaona
Watu wenu wamekuja wengi hapa.
Anapigwa.
matatizo yote.
Wamekuja unaona matatizo yote hapa
Anapigwa kwani kweli?
Na yule binti mwenyewe nimemuuliza amesema vitu vingi sana mwanao.
nakanusha.
Lakini atasema huko kwa mbele ya safari.
Ndio akasema vizuri.
Mimi nimemuuliza amesema vitu vingi mwanae anavyomfanyia mama mtu.
Anamfanyia.
Anavyomfanyia. Lakini hapa sitaki kusema kwa sababu yeye mwenyewe anaongea, ataongea huko huko mbele.
Tuende ndio, ndio.
Umeona? Ataongea mbele. Tuwe wabaya lakini tuokoe maisha ya mtu.
Unaona?
Tuwe wabaya lakini tuokoe maisha ya mtu.
Unasikia? Kwa kweli matatizo haya.
Umenielewa? Mwanae kweli amezaliwa ana mtindio kweli, hata ukimwangalia machoni unamwona ana mtindio. Lakini mtindio alokuwa na mwanae sio mtindio wa kusema labda umgazibishe mzazi.
Hata ukimwona mwenyewe unaweza.
Mtoto anafagia, anaosha vyombo, anachota maji, labda kupika kwa sababu ndani mwao mimi siingii.
Kupika hawezi, lakini maji anakosa. Kupika hawezi. Kupika hawezi.
Lakini shughuli hizo namuona anazifanya mwanae.
Maji anachota.
Lakini vile vile mtoto anapokosea mama yangu, mdhibiti muone kama mtoto.
Sasa ngoja nikwambie vituko unavyovifanya unavijua.
Yule mtoto ungekuwa kama umempigia ndani hata majirani tusingeona.
Vituko unavyovifanya unavijua, ndio unasema kwa sababu mimi namtaja mwanangu
Lakini vile unavyompigia nje watu wakiona roho zinawauma.
Kifupi, mpelekeni kituo cha polisi.
anaharibikiwa nani? Anaharibikiwa nani?
Sawa.
Yule mtoto ana matatizo, anajulikana na matatizo.
Sawa.
Sasa wewe mama, matatizo yalikuwa
Hayakwepeki.
Mtoto wenu kwanza.
na yule pale, mzigo
Mtoto kwanza.
Mtoto yuko kule tulimuokoa kwa sababu kwanza
ulikuwa na yeye, wewe kumchukua.
Mama ameongea na ameongea mengi kwa hasira mpaka amelia kutokana na situation ya mtoto wake jinsi ilivyo, na anakwambia mwanaye hata mtu akimuita tu mchumba, basi kesho asubuhi akiamka anamfuata yule bwana alomuita mchumba ili aweze kumuingilia, lakini anafanya yote haya kwa sababu hayuko sawa. Na anasema binti yake alikuwa anaishi Chalinze kama ulivyomsikia kwa babake, lakini alirudishiwa mwanaye akiwa mjamzito. Yaani huyo binti pamoja na umri huo aliokuwa nao tayari alishazaa mtoto, na mtoto alikaa alifika mpaka mwaka mmoja, lakini yule mtoto baadaye alifariki. Kwa hiyo yani imekuwa ni kawaida wanaume kumuingilia huyo binti. Sasa basi, kitu ambacho pengine mama hajawahi kukiwaza ni kumpeleka mtoto wake hospitali, kwa sababu dawa zipo. Mtoto wake angeweza kupata dawa na angeweza kutulia.
Wala asingetoka nje, wala hakuna watu ambao wangemfanyia hivyo, kwa sababu angekuwa anakunywa dawa, angekuwa anakaa nyumbani, angetulia tu. Lakini kwa sababu hajapata dawa na hayupo sawa kichwani, yani design kama mama tayari ameshafanya nini, yani kama hajui afanye nini, yani hajawahi kabisa kuhusiana na swala kumpeleka mtoto hospitali. Lakini baadaye nilimwambia unaweza ukampeleka mwana hospitali na akakaa sawa kabisa, na ukamweka kwenye mazingira mazuri na binti yako mkakaa mkasaidiana, kwa sababu hata majirani wanasema sawa, huyu msichana ndio ana tatizo hilo la akili kidogo, lakini ni msichana ambaye anamwambia osha vyombo, anaosha, nenda kachote maji, anaenda kuchota maji, fua nguo, anafua, na anaweza kufanya hivyo vitu vyote kwa uhakika tu. Sema labda kupika wanasema ndo hawajui huko ndani kwao, lakini vitu vingine akiambiwa afanye anafanya. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye pengine angempa dawa kidogo na nini, angempeleka hospitali akapata dawa, labda angekaa vizuri zaidi ya hapo ambavyo yupo. Kwa hiyo pamoja na kwamba majirani walikuwa wanamlaumu kwa kumpiga, kwa kweli alikuwa anakosea kwa sababu hayuko sawa, hata kama akiwa anampiga kama vile anamuonea, kwa sababu yani anachokifanya sio kama ni akili yake, kwa sababu hajielewi, ndio maana anafuata wanaume na wanaume wanakuwa wanamuingilia. Kwa hiyo mwisho wa siku pale mjumbe alichokiamua ni kwamba ilikuwa lazima ampeleke yule mama polisi, kwa sababu wananchi walikuwa washasema sasa kwamba huyo mama anampiga sana mtoto wake, yani anamuumiza na nini. Kwa hiyo mjumbe ikabidi aseme sasa hii taarifa inabidi twende tu polisi, mama na mtoto. Polisi wenyewe kule ndio watakwenda kufanya nini, kuamua kwamba iweje iweje.
Semaje?
Lakini baadaye mimi nikamshauri mama kuhusiana na swala la kumpeleka mtoto wake hospitali, akasema sawa, atampeleka hospitali kwa ajili aweze kupata dawa ili atulie. Na hii inanikumbusha tuliwe kuongea na daktari wa magonjwa ya akili ambaye alisema mara nyingi sana familia zetu yani zinakuwa zinachukulia poa sana watu wenye matatizo ya akili. Yani mtu akishakuwa na tatizo la akili anaonekana tu huyu kwamba hayuko sawa, alafu anachukuliwa yani anaachwa achwa tu hapo nyumbani na nini. Kuna wengine mpaka ndugu zao wanakuwa wanapotea, wanakuwa hawajui ndugu yake yuko wapi, lakini tu ni kwa sababu tu anachanganyikiwa anaondoka nyumbani. Kuna wengine wanafanya madhara makubwa kwa familia. Mi juzi nimepata taarifa kutoka Tanga, kuna kijana maeneo ya Makorora huko amemkaba mama yake mzazi mpaka amemuua. Lakini kwa sababu kijana alikuwa ana tatizo la akili na inavyosemekana mama yake alikuwa hajaenda kumchukulia dawa, alikuwa hajanywa dawa. Yule walimpeleka hospitali nafikiri, lakini alikuwa hajakunywa dawa sijui karibu miezi mitatu. Mama anachukulia poa tu, nitaenda kesho, nitaenda kesho. Akawa sasa yule kijana alikuwa anatoka, akawa anamzuia, anamwambia usitoke. Basi alipomwambia tu usitoke, yani alitafuta tu nafasi, akamkaba mamake mpaka akamuua. Kwa hiyo mara nyingi yani kishaona kama tuna mtu ana tatizo la akili kama hivi, tunampeleka hospitali, ndugu zetu wanaenda, dawa zipo, wanapata nafuu, wanatulia na maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho ambacho mama alikuwa hajawahi kukiwaza kwa ajili ya binti yake kuweza kumpatia matibabu. Lakini hili pia jamani liwe funzo hata kwetu sisi nyumbani, kama tuna watu ambao wana matatizo ya akili wapelekwe hospitali. Mahospitalini kupo, dawa zipo, madaktari wapo, mkifika watawashauri nini cha kufanya ili mtu aweze kuwa sawa, na wanakuwa sawa. Sio tena ukishakaa na ndugu yako nyumbani ukishamwona kwamba huyu haeleweki, basi hayuko sawa, basi na wewe unamchukulia hivyo hivyo, madhara yake yanakuwa makubwa. Basi ndio hivyo, kutoka pande za Tandale majirani wamekuja juu, kina mama wameandamana baada ya kuona mama mwenzao anampiga sana mtoto wake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu na usiache kusubscribe.